Salale, mambo yazidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Uhuru Kenyatta aliyekuwa president wa Kenya mwaka ama miaka iliyoweza kupita. Ameweza kuonekana kwenda kwake Gachagua, ambapo ukikumbuka Gachagua ni muda ambao anapitia mipanda na panda shuko, ambapo ukikumbuka kesi yake imeweza kuchukua takriban siku 3, ambao kesi ya kwanza yake iliweza kuchukua takriban siku 3, na siku ya tatu usiku wa manane wakaeza kumng'oa ama kumng'atua kutoka mamlakani, ambapo keshowe Rais Ruto alionekana kuweza kumwapisha mdogo wake kama Kithure Kindiki, ambapo ni jambo ambalo halikupendelewa na wananchi wengi, ambapo Rais Ruto aliweza kujifikisha na mjadala wake kule kwenye Senate, ambapo mjadala wake uliweza kutupiwa kura na kuweza kupita kura zile na kuweza kumwapisha Kithure Kindiki. Ni jambo ambalo Rigathi Gachagua halikuweza kumpendekeza hata kidogo, na akaamua keshowe kuamka kwenda moja kwa moja hadi kwenye kotini, ambapo koti iliweza kusimamisha uapishaji wa Kithure Kindiki kama mdogo wa Rais Ruto. Samahani niwie radhi. Ni jambo ambalo limeweza kuchukulia Uhuru Kenyatta aliyekuwa president ama rais wa Kenya kuweza kujifikisha kwake kwa Rigathi Gachagua. Ukikumbuka vizuri hawakuwa wanapatana kitambo wakati Rais Ruto alipokuwa kwenye uongozini, ambapo walikuwa wanatupiana maneno, ikionekana Rigathi Gachagua kuwezwa kukasirishwa ama kukerwa zaidi na Rais Ruto enzi zile. Hii ni jambo ambalo wananchi wengi wameweza kumuona ama wameweza kumsafishia Uhuru Kenyatta na kuweza kumfanyia asahau mambo yaliyoweza kupita na kumuunga mkono Rigathi Gachagua ambaye ameweza kupitia mambo mengi zaidi na zaidi. Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza na kuweza kusema maisha yake na familia yake yamo hatarini, ambapo amekuwa akitishiwa kuweza kuuliwa. Ukikumbuka pia aliweza kunyang'anywa bodyguard ama walinzi wake waliweza kutolewa na Rais Ruto ambaye aliweza kumtoa na baadaye kuweza kutoa wafanyakazi wote ambao walikuwa kwenye ofisi ama walikuwa chini ya mamlaka yake Rigathi Gachagua. Jambo ambalo limeonekana kukerwa na wengi na wakili wengi, ikiwemo wakili Omani ama Danali ameweza kuteta zaidi zaidi, akiweza kupea wananchi hopes ama akiweza kuwapatia matumaini, akisema Gachagua haendi popote wala hatolewi, habanduliwi kutoka ofisini, maana kesi yake lazima ifuate mtaratibu, huku akimnyooshea kidole la Rais Ruto wakiweza kusema Kenya ni nchi ambayo inafuata sheria, si sheria kujitungia yeye mwenyewe. Ni jambo ambalo limeweza kuonekana likichukua mrama ama likipitia njia ambayo haieleweki. Ukikumbuka sasa Kindiki Kithure kuapishwa kwake kumeweza kuzubaa kidogo, ambapo koti iliweza kuamrisha kuapishwa kwa Kithure Kindiki kwanza kuweza kusimamishwa kwa muda wakingoja koti kuamua. Ukikumbuka vizuri wakili Dani aliweza kusema hili ni kuonyesha kwamba Gachagua haendi popote, maana ni kesi ambayo lazima itolewe kutoka kotini mpaka koti kubwa ya Supreme Court, ambao wameweza kusema ni kesi ambayo inaweza chukua takriban miaka 3, ambapo ukikumbuka vizuri miaka 3 Rigathi Gachagua atakuwa ashamaliza kwenye utawala wake. Jambo ambalo limeonekana kukera wananchi zaidi na zaidi Wengi wakiweza kubishana na wengi wakiweza kuonekana wakiwa na hasira zaidi na zaidi kwa jambo hilo la kumng'atua Rigathi Gachagua. Kumbuka Rigathi Gachagua hivi juzi ameweza kulia maisha yake yamo hatarini na wana DCI wakaweza kumuita kwenye ofisi zao kuweza kuandikisha the state ama taarifa ambao waliweza kusema anatishiwa maisha na maisha yake na familia yake ambao ni akina Kevin yamo hatarini, ikiwemo na bibi yake Dorcas Rigathi imo hatarini. Ukikumbuka vizuri, Rigathi atakuwa rais wa Ruto wa kwanza, mdogo wa rais, samahani niwie radhi, mdogo wa rais wa Ruto wa kwanza kuweza kung'atuliwa. Iwapo atang'atuliwa kutoka mamlakani, basi atakuwa rais, mdogo wa rais wa kwanza ama naibu wa rais wa kwanza kuweza kukosa kukamilisha muda ambao ni wa miaka 5 kumaliza na rais wake ambaye ndo Rais Ruto, Arap Samoei Ruto. Kesi ambayo imeonekana kupigwa, ikiwemo hata makanisa kuweza kuingililia, watu wakiweza kusema, wengine wakiweza kusema si kesi ambayo imechukua mtindo mzuri, na wengine wakiweza kusema ni kesi ambayo basi wote wawili wanafaa waondoke ofisini na kuweza kuelekea nyumbani, huku wananchi tukisubiri, ama sisi watu wa habari tukisubiri kukupa lolote ama lolote litakalokuwa linaanguka. Tuko macho, tuko gangari kukuambia lolote litakokuwa linaanguka. Bora usisahau kusubscribe hapa kwenye Chosen Boy KE, finya kikengere na upige like na uandike kwenye comment maoni yako ambayo unahisi, je, kesi ya Gachagua ni kesi ambayo imefuata taratibu au je, kesi ya Gachagua ni kesi ambayo imependelewa na side moja, ama kesi ya Gachagua ni kesi ambayo iko tu, iko tu, yani ni wananchi wanajaribu kuzungushwa hapa na pale ili kuweza kusahau maneno. Ukikumbuka Rais Ruto ameweza kuingililia koti na kuweza kusema hakuna muda wa kupoteza, basi Rigathi Gachagua aweze kwenda nyumbani, muda wake wa kufanya na yeye ama ile kustakiwa kwake ambapo alikuwa amestakiwa yeye ni mtu anapendelea ukabila. Ukikumbuka vizuri wali makosa yake ni kupendelea ukabila side moja, ndio aliyoita Murima ambapo ni Mount Kenya, imeweza kumpelekea Rigathi Gachagua kuweza kujipata kwa shida kubwa. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengineo zaidi.